Halo mke wangu. Mke wangu mi nitachelewa kurudi. Nimepitia kanisani leo. Nitachelewa kurudi nyumbani. Nimepita kanisani hapa kuna maombi. Wanaomba hapa kanisani, wanatoa na mapepo leo. Sawa mke wangu. Nakupenda. Mwa.
Afadhali hata nilivyokuona mganga. Sasa mganga, mimi na shida moja, naomba unisaidie.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Nataka unisaidie kitu kimoja.
Ndiyo.
Nimekuja kwako hapa, nataka dawa ya kuacha pombe.
Umelizia kabisa kuacha pombe au umeambiwa na mtu unaenda kwa mganga?
Nimeridhika. Nimeshachoka wa kutumia tumia hela ovyo. Nataka dawa ya kuacha pombe.
Sawa, sawa.
Inawezekana?
Hii tu imeisha hiyo.
Sawa.
Sema chochote unachotaka umu.
Chochote nitakachokitaka niongee humu.
Umu ongea, shida zako zote zitakuya imeisha. Tawile.
Asante Mungu. Mimi hapa Mipazo Artist cha pombe.
Ndiyo.
Ninaomba Castle 2 na safari 2 za baridi kabisa. Tawile. Shika.
Umemaliza?
Au niongeze tena na Serengeti.
Kiongozi. Habari za sasa hivi?
Salama bwana.
Kwema.
Kwema.
Samahani, nilikuwa nauliza njia ya kwenda Kibada.
Njia ya kwenda Kibada.
Yeah.
Wewe ni mgeni hapa.
Mimi ni mgeni.
Simple. Sasa njia ya kwenda Kibada ni hii hapa. Unapita hii moja kwa moja. Mbele kuna mpapai, unaachana nao. Ukifika mbele tena kuna jiwe, unaachana nalo.
Sawa sawa.
Ukienda kidogo mbele kuna wanajeshi. Au wewe achana nao wasikusumbue. Ukinyosha unakuwa umefika Kibada. Sawa kiongozi? Basi fresh.
Oh, mimi ninyoshe tu moja kwa moja.
Wewe nyosha tu direct moja kwa moja.
Sasa mimi pia ni mtu wa Mungu.
Sasa, Wewe ni mtu wa Mungu.
Pia naomba nikupe njia ya kufika mbinguni.
Unasema?
Nikupe neno la Bwana tuweze kufika mbinguni.
Wewe mwewe nini? Sasa wewe unipe njia kwenda mbinguni, hiyo njia ya kwenda Kibada yenyewe tu wewe hujui. Au unataka unipe njia kwenda mbinguni unaijulia wapi? Hebu niache kidogo.
Moyo wangu hautamani kupenda tena, mapenzi yanikosesha amani. Kumbe sikuwa mbali, ukigori atakuja niacha lori, kasha kwa batili, hata alipokosa kusema msori, kejeli dhahiri, mapenzi hata kunijali
Poa sana. Bwana vipi bwana? Vyombo. Karibu.
Kaka vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Na samani, okay. Kuna dada mmoja anakaa hapa, si chumba hiki, anaitwa Ashura, si nimemkuta.
Ashura namfahamu. Ametoka kidogo ameelekea dukani hapo kwa Mugabo ili achelewe kurudi.
Okay, kama ametoka.
Sema unaweza ukakaa ukamsubiri hapo.
Na kama yupo hamna shida, ninaweza nikarudi hata baadaye.
Samahani lakini upo vipi na Ashura?
Na Ashura mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Poa. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Kwema lakini.
Wema.
Poa.
yanaumiza, yanautesa moyo, siawezi vile vya ndani mwenzangu
Unajua mimi najiuliza kwa nini madada wa mjini wengi wanapenda kuwa single? Kwa sababu gani?
Wadada wa mjini wanapenda kuwa single kwa sababu gani?
Kwa sababu gani sasa?
Anapenda apewe na kila mtu, mwanamume huyu alete, huyu alete.
Sasa kama wanapenda kupewa na kila mtu, huyu alete na huyu alete, sasa watakuwa wanatosheka na mtu mmoja kweli?
Hatosheki na mtu mmoja.
Nilijua watu hawezi kutosheka. Sasa kama hawezi kutosheka na mtu mmoja kweli, huko chini kweli itakuwa imekaa fresh kweli ile.
Wana mashimo.
Sasa walio soma shimo tu.
Hilo litakuwa ni bwawa. Hilo ni bwawa hilo, sio mashimo tu. Sasa shimo hilo litakuwa kubwa au dogo?
Shimo kubwa.
Niache kidogo. Nitaka kudeti nao ila acha tu niendelee kunywa pombe.
Oya. Vipi ndugu yangu?
Poa. Vipi wewe?
Naona umependeza.
Na uzuri pia unachangia.
Hiyo juisi.
Juisi itaka kwenye vitu kama hivi, wewe kuwa na akili. Zinachaji kichwani kweli, kuwa na akili.
Hivi umesoma kweli wewe?
Mimi nimesoma sana mpaka madarasa yamebomoka.
Bwana.
Piga sana kitabu.
Ha. Hivi unataka kuniambia nikikwambia kuhusu masuala ya madini Tanzania unaweza kunitajia?
Unataka nikutajie madini yanayopatikana?
Yanayopatikana Tanzania.
Okay. Sasa nikakutajia.
Wewe utakuwa uko vizuri eh?
Niko vizuri kote kote. Unataka nianze kukutajia madini ya Tanzania majina yake?
Madini. Soma.
Mbona mimi nafahamu mwanangu? Nafahamu. Madini ya Tanzania majina yake tu. Najua sana. Kuna madini aina mengi sana.
Kama
Majina yake ndo kama hivi yafuatavyo. Kuna Makristo, kuna Maislamu, kuna Masabato, kuna Mapagani. Hao ndo majina ya madini yanayopatikana Tanzania. Kuna lingine? Hauna, hiyo ushaishiwa.
La kwenye chupa. Kama nikuache. Yaani madini yote hayo.
Umenipotezea muda. Mchungaji. Hela za sadaka mimi mbona nimeziacha kwenye kapu humo? Aya. Mimi sijazigusa kabisa kwenye kapu humo, nimeacha hizo hela za sadaka. Mimi niliangalia hilo kapu nimelicheki, nimeziacha tu hapo. Nimeziacha. Sawa mchungaji, sijazigusa mimi, nimeangalia tu hilo kapu nikaondoka. Sawa mchungaji.
Kwa mipazo. Mbona si uoe? Kinachofanya ufagie fagie mwenyewe nini ujione unajitesa?
Unasemaje?
Fanya uoe, ungeoa angekukuta hayo.
Wewe nikiota mlisha wewe hapo.
Wewe unashinda kumlisha mke?
Vipi? Unajua unazungumza afu hujui nini kwa nini mimi sioi na sitakuja kuoa.
Kwa sababu kwa nini usioe?
Hiyo wanawake nyinyi mna tamaa kichizi yani.
Unasema tunasemaje?
Kila kitu mnataka mfanye nyinyi. Unajua maandiko yanasemaje? Mwanaume atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Lakini sasa nyinyi mlivyo wanawake mnataka kufanya vyote, mnafanya nyinyi. Yaani mwanamke sasa hivi anazaa kwa uchungu na mnakula kwa jasho vile vile. Sasa hizo ni tamaa. Hebu niache kidogo bwana. Muone. Yaani oa oa, ukioa utamlisha wewe.
Yaje leo nataka nguo yangu. Haiwezekani mwaka mzima nguo ipo kwa fundi, kwa fundi, kwa fundi gani? Ah, sitaki nakwambia leo. Leo hapa hakuliki, hakupikiki, hakulaliki. Nataka nguo.
Huyo fundi mwenyewe sasa ungekuwa unamuona.
Haiwezekani.
Fundi wenyewe mipato.
Kafanyaje? Kafanyaje? Haiwezekani mwaka mzima tena ninafunga mlango hapa.
Nguo mimi sio kama siendi kuifuatilia. Kila siku mimi naenda kuifuatilia.
Sitaki we muongo.
Yeye mwenyewe fundi ananipata nenda, sasa mimi nitafanyaje?
Hauna cha nguo wala nini, we muongo. Itakuwa nguo si ushapeleka kwa wanawake zako, haiwezekani. Leo hapa hapapikiki, hapalaliki. Nataka nguo.
Kwa sababu ya hiyo nguo.
Ndio.
Nguo yenyewe kama ya maana, basi twende tukaiangalie hiyo nguo.
Twende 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 twende.
Yaani unaona mimi kama vile nimeipeleka wapi, kumbe fundi nimempelekea nguo.
Twende. Ndio, hata sikuamini. Twende, haiwezekani wewe mwaka mzima fundi wao fundi gani?
Ah, twende.
Tunafuata huko huko.
Mimi ndo fake. Tena mwenyewe leo.
Ile nguo naifuatilia muda wote, sio kwamba
Ah, huyu fundi leo nakwambia ataujua mdomo wangu.
wewe.
Haiwezekani. Nataka nguo nzuri uniambie chochote.
Eh, bwana fundi vipi?
Kuhusu nini?
Hebu kaa kwanza hapo. Sasa unikumbuka lakini.
Sio kwa Nyerere nakumbuka kila mtu.
Yaani mume wangu. Mimi
Nilikuletea nguo juzi. Hebu kaa kwanza tuongee basi.
nilijua nguo umeleta kwa mtu wa maana, kumbe mtu wenyewe mlevi.
Kuna ile nguo nilikuwa kuja kuulizia ulizia hapa toka juzi, nilikuletea nguo siku nyingi hapa.
Uliniletea nguo.
Ile dela la kike.
Okay. Ndio ile nguo ambayo ilipasuka chini hapo.
Yaani hata ukumbuke utakuwa umeishona kweli wewe.
Hivi kweli mafundi wote hujaona naye hadi unaleta kwa mlevi kama huyu unamuona hapo?
Sasa huyu ndio yupo karibu hapa. Hebu tupe basi ile nguo umeangalia.
Ah, kama mtu anashona bure bwana, mtu unamlipa pesa unamletea nguo mlevi kweli?
Na rafiki yangu mimi nguo nadaiwa kila siku nakuja hapa nguo hajashonwa, wewe mwenyewe hunikumbuki kila siku nakuja.
Fundi basi leta hiyo nguo sie tuondoke bwana.
Mwanaume lazima udaiwe. Mwanaume bila kudaiwa ndo kwa mwanaume.
Unadaiwa nguo sasa. Tupe basi hiyo nguo kama vitu tumpelekee fundi mwingine.
Subiri basi kidogo. Unajua nimesahau vipimo. Nishakumbuka hiyo nguo.
Vipimo tena leo.
Nimesahau vipimo.
Nishatoka kabisa.
Na vipimo mimi nilikuletea.
Uliniletea kumbe vipimo?
Sasa mwenyewe si akuja.
Nishapoteza.
Kwa mafundi wote hujaona hadi unaleta, angalia fundi mwenyewe hapo alivyo, sijui hata kama akili anayo au hana.
Eh bwana, ungefanya ungetupa ile nguo tumpelekee fundi mwingine.
Basi tugee tu hivyo hivyo.
Wewe kitu umekipeleka kwa mganga unataka kirudi kweli? Njoo.
Nguo yenyewe hapa hatuioni iko wapi sasa?
Hebu tu wewe unataka nguo ishonwe au? Bora hivyo. Njoo hapa pime.
Mpime bwana tuondoke. Anapima ni huyu. Wewe nimekuletea nguo ya kike.
Upuuzi huyu.
Yaani kisa nguo ndugu yangu ndo ananipiga na jiwe kweli?
Anayepima ni huyu, ile nguo ya kike. Mimi ushakuona navaa nguo za kike.
Sasa kweli ndo kampima mume wangu.
Kumbe unataka nimpime huyu?
Mpime huyu, tupime twende.
Kumbe ndo anataka kushonwa. Haya, njoo.
Wapi?
Na kupima ndani wapi hiyo vipi?
Hivyo vipimo vya ndani tutajua. Wewe fundi. Wewe.
Wewe vipi?
Ni vipimo gani hizo za ndani?
Tulia basi nikampime.
Wewe, hebu toka nje.
Subiri nikampime wewe. Wewe vipi?
Wewe unaenda kumpimia ndani kwako.
Naenda kumpima makalio. Wewe sister. Wewe dada. Au wewe kitambo kweli na kutafuta.
Mume wangu mlevi huyu.
Wewe sogea huku.
Wewe vipi babu wewe? Yaani ushaelewa na mipombe yako tena unataka
Bwana vipi?
Sikiliza sasa.
Nakusikiliza.
Poa, nakusikiliza. Yaani wewe umenipigia simu wewe nataka nauli uje geto, haujaja juzi.
mie?
Jana pia nimekupigia simu
Umemwomba nauli?
Hivi mume wangu mimi nikamwomba nauli mlevi kama huyo?
nimekutumia 20,000 ya nauli.
20,000?
Afu geto hujaja. Na jana hivyo hivyo.
Mume wangu bwana tuondoke, mlevi bwana wewe.
Anakufananisha.
Sikiliza, nataka nauli yangu.
Wewe.
Usinichanganye sasa hivi. Mimi natafuta hela.
Wewe unanifananisha eh?
We, nikufananishe wewe kwa salamu na bismillah.
Wewe kaka, sitaki uniharibie.
Anakufananisha tena.
Sitaki uniharibie siku. Tena sitaki uniharibie mood.
Wewe. Wewe
Sikiliza.
Yaani umeniona niko na mume
umemtumia nani
Hebu.
wangu hapa.
20,000?
We,
Umemtumia nani 20,000?
unajua hii t-shirt shilingi ngapi unaigusa hii?
Umeniona niko na mume wangu hapa ndio unataka nini? Sitaki.
Leo unajifanya na mume wako.
Sikujui hunijui wewe.
Pombe zenyewe unazokunywa za bei rahisi 20,000 umemtumia nani?
Kipindi unaniambia una njaa na kutumia hela kula, kujua kama una mume.
Mume wangu mimi hajawahi kushindwa kunilisha hata siku moja, nikakuombe wewe mimi.
Kwa nikulishe wewe una mikono.
Mume wangu unamsikia huyu mlevi bwana, tuondoke.
Nataka hela yangu sasa.
Umemwomba kweli?
Mume wangu hata mimi kweli uniamini, mimi nikamwombe hela huyo mlevi huyu, mimi
Nipe hela yangu.
Walevi wanaongeaga ukweli wakilewa.
nikamwombe.
Wewe sikiza, njoo nikwambie.
Ngoja
Unajua wewe ni mwanaume mwenzangu.
Yaani mume wangu nao unamsikiza, tuondoke bwana, usimsikilize.
Sikia nakusikiliza. Wewe yule mke wako au danga tu kama nilipokuambia.
yule mimi mke wangu.
Mke wako
Wewe 20,000 umempa kweli au ni pombe hizo?
umesikia? Unajua wanawake wasitogombanisha.
Ndio.
Wewe ni mkeo na mimi ni danga langu. Kwa nauli yangu wewe. Mara mbili.
Mara mbili umemtumia nauli.
Nimemtumia nauli mara mbili wewe. Halafu hajatokea geto. Sasa kama yule mke wako na mimi danga langu, mimi tufanye hivi. Tuzipange. Atakayepigwa anamchukua wewe. Tuzipange. Au wewe unasemaje?
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui m'intéressent.
Samahani kwa kukuvuta kule kuja huku, najua kule kuna watu wengi sana. Shida yangu kubwa nataka kukuambia kwamba wanaume sisi utamu tunao wenyewe, umeona? Ila kwa wanawake Tunafuata utelezi tu.
Oh, kwa hiyo natakaje?
Shida yangu kubwa kwako nilikuwa nataka utelezi tu, unipe utelezi tu, kwa sababu utamu tayari mimi mwenyewe ninao.
Hamna shida, hata usijali. Utelezi nakupa bure, lakini gono na UTI nitakupa kama bonus.
Aha.
Halo mganga.
Halo TX.
Si unakumbuka kwamba nilikuja nikakwambia kuna yule dada nampenda wa hapa mtaani?
Nakumbuka uliniambia.
Nikaomba dawa ili awe ananifuatilia.
Lakini si unakumbuka masharti ya ile dawa namna ya kufanya?
Ndiyo nakumbuka uliniambia niweke pale aruke.
Kwa hiyo
Sikaruka anayenidai.
anayekudai ndo amekung'ang'ania sasa.
Naona toka asubuhi yuko tu dirishani hapa hatoki.
Nilifanya hivyo makusudi kwa sababu najua wewe ni mdaiwa sugu, hutaki kulipa madeni ya watu.
Halo.
Kumekucha, kumekucha.
Kaka, mbona missed call nyingi kaka, 7 asubuhi?
Halo TX. Nakupigia simu ndugu yangu upokei.
Aya, niambie ndugu yangu.
Hivi unaelewa kama hela yangu imevuka mwaka sasa?
Hela yako imevuka mwaka
Ndiyo, pesa yangu imevuka mwaka sasa.
sasa kaka. Nimekwambia nipo kijijini, nikitoka nakuja tumalizane.
Hebu acha uongo ndugu yangu. Mbona mimi nakusikia dirishani kwako hapa?
Unanisikia dirishani kwangu wapi?
Nipo hapa nje ya dirisha lako.
Sasa unatafuta nini dirishani kaka?
Nakutafuta wewe.
Hem, toka hapo.
Mimi hapa sitoki mpaka unipe hela yangu.